Wakati dunia ikikumbwa na tatizo la mmomonyoko wa maadili kwa jamii, wapo wanaoumiza akili ya namna ya kuiokoa jamii hiyo na kizazi kijacho ili nacho kisiingie au kuangamia na kuteketea katika wimbi hilo. Na vipi kizazi hicho kitanusurika? Jamii imekuja na suluhisho la ujenzi wa vituo bora vya malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu. Na hapa ni mkoani Tabora ambapo kamati ya kuendeleza Uislamu Tanzania imeitisha tamasha dogo kwa ajili ya kumalizia ujenzi na kuanza kwa maandalizi ya kituo cha malezi na maadili cha Kilimatinde Islamic Center kilichopo manispaa ya Tabora mjini. Akizungumza na mwandishi wa habari hizi, mlezi wa kamati ya kuendeleza Uislamu Tanzania mkoa wa Tabora, Sheikh Hafidh amesema.
Naitwa Mzee Abdul Hafidh Hassan Saburi, nikiwa ni mlezi wa kamati ya kuendeleza Uislamu kanda ya Magharibi. Tuko katika mkoa wa Tabora, eneo la Kilimatinde Islamic Center, kwenye tamasha ambayo ilikuwa tumeanza tarehe 11 na kuja kulimaliza leo tarehe 14. Lengo la tamasha letu ilikuwa ni kujenga, kuchimba, kupima eneo la jengo la utawala, kuchimba msingi na kumwaga zege katika hiyo misingi ili kuweza kujenga foundation. Kwa kiwango kikubwa kwa kweli tumefanikiwa kiwango kikubwa. Jengo la utawala limepimwa na misingi imechimbwa, na leo Jumapili tuko katika ukamilishaji wa kumwaga zege katika hiyo misingi ili wiki ijayo tuweze kujenga tofali za msingi. Kwa hali hiyo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matarajio yetu kwamba kwa kipindi cha miezi 6 hii jengo la utawala tu tumelijenga na madarasa haya mane tu tumeyamaliza, ili mwakani Mungu akipenda kituo hichi kianze kufanya kazi angalau kwa darasa la kwanza primary. Ndio lengo kubwa. Na kutokana na wataalamu wa dhibiti ubora, kila hatua mnaofikia wanakuja kukagua na kuwapeni go ahead katika majengo yenu mnakwenda nayo. Lakini lengo hasa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tufanikishe hili zoezi ili mwezi wa kwanza mwakani kituo hichi kianze kufanya kazi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Labda nini wito wako kwa wazazi na walezi?
Wito wangu kwa wazazi, kwanza kulielewa lengo letu katika dini. Uislamu lengo lake ni kufanya Uislamu usimame katika jamii. Kwa hiyo hatuwezi kusimamisha Uislamu katika jamii bila kuandaa vizazi vyetu wauelewe Uislamu katika mtazamo uliokuwa sahihi, ili waweze kutumikia Uislamu katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka sisi tuyafikie. Mwanzo wamekamatwa mashoga wengi sana na polisi jana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ndefu ya kulea kizazi. Tuko pamoja eh? Na ili jua linavyotupiga hili ni ushahidi tosha kwa Mwenyezi Mungu kwamba tunafanya kazi yake. Tuko pamoja eh? Na ni athari kubwa tunaiacha. Kila mmoja aliyeshiriki hapa basi ana hisa yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutabreki kidogo kwa nyinyi kina mama, tutapima mchanga wetu hapa, hii mifuko yetu minne hii mitano tuimalize. Tuko pamoja eh?
Nao washiriki katika ujenzi wa kituo hicho cha malezi hawakuwa nyuma katika kuelezea waliyoyashuhudia.
Kwa majina naitwa Ramadhani Shemtandulu. Ya, mimi nafanya kazi na taasisi moja iko hapa Tabora. Na nimekuja kwa ajili ya kujiunga na Waislamu wenzangu katika kusukuma gurudumu la Uislamu kwa namna moja au nyingine, tuongeze nguvu basi tufike katika ile adhima ambayo inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kufika mbeleni huko.
Ndio.
Ya, kwa ujumla zoezi kwangu mimi binafsi limeenda vizuri na of course sikutarajia. Mimi mara yangu ya kwanza kufika hapa. Sikutarajia kama zoezi liko namna hii, watu wanafanya kazi kwa pamoja, kuna nguvu, yani kuna zile connections za haraka haraka, watu wanapeana majukumu hapa na pale, wanagawana, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Basi mwisho wa siku mambo unakuta naenda. Sikutarajia. Nilitarajia tu kwamba unakuja unafanya kitu fulani unaondoka. Lakini ile coordination mzima kuanzia mwanzo, watu wanakutana asubuhi, wanafanya vikao, wana plan, tufanye kitu hichi, tufanye kitu hichi. Muda wa chakula watu wanaenda kula chakula, muda wa kuswali watu wanaswali, kutoka hapo tunaendelea na shughuli mpaka mwisho. Lakini kikubwa ni kwamba nimejifunza kitu kubwa, coordination inayofanyika hapa ni hali ya juu sana. Ya, kwa hiyo mimi kwa binafsi zoezi nimelifurahia na next time nitajitahidi niwe nakuja mara kwa mara, nitapata nafasi nakuja nashiriki, kwa sababu upoteze kitu shehe. Ya, mimi nasemaga muda mwingine tusikae sana kutegemea wafadhili. Unajua sisi asilimia kubwa wa Tanzania au Afrika tunategemea mpaka mfadhili fulani aje, wakati bila kujua resource ya kwanza ni wewe mwenyewe.
Nimejifunza kumbe kuna vitu vingi tunaweza tukafanya wenyewe kwa nguvu zetu ambazo tunazo sisi wenyewe. Na ndio kuna kauli moja ya Benjamin Mkapa alisema mtaji wa maskini nguvu yake mwenyewe. Na hii ni kitu ambacho nimekiona kumbe kuna mambo yanawezekana. Nimekuta kuna jengo limejengwa, lakini kuna msikiti, kuna vitu vingi vinaendelea. Na ukiuliza kwamba sio kama kuna wafadhili ambao wapo, hakuna. Ni sisi wenyewe ambao tunaweza kufanya vitu. Kwa hiyo ni jamii tu kubadilisha zile mindset ambazo tunazo. Kwamba wao lazima tupate mfadhili, lazima ni sisi wenyewe tunaweza kuorganize, kucoordinate vizuri, kupata viongozi ambao ni waadilifu. Basi haya mambo yanafanyika. Unajua sehemu ambayo inakuwa na taasisi ambayo inakuwa na maadili fulani ambayo na kijana wa Kiislamu anapandikizwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nafikiri inakuwa na tija kubwa sana kuliko ile kwamba kijana anavurugwa, anaingizwa hichi, anaingizwa hichi, mwisho wa siku anakosa maadili gani aende nayo. Kwa hiyo nafikiri kama kuna ile program ya kuhakikisha nchi nzima kuna nani movement kama hizi, mimi kwangu naona kitu kizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale maadili ambayo mtu anaanza nayo, kijana anaanza nayo kuanzia chini, anaenda nayo mpaka level ya juu.
Miongoni mwa washiriki waliokuwepo katika maandalizi ya ujenzi wa kituo hiki ni kina mama, kina baba, vijana, mabinti na watoto wadogo ambao nao hawakuwa nyuma katika kuhakikisha kwamba jukumu hili linakamilika na azma inafikiwa. Nao viongozi walioshiriki katika programu hii hawakuwa nyuma katika kuiasa jamii kuunga mkono juhudi hizi ili mafanikio yaweze kupatikana na kuiokoa jamii na mmomonyoko wa maadili.
Turejee sana kwa Mwenyezi Mungu. Yaani sisi wote tu wacha Mungu kwa Mwenyezi Mungu. Ndo sumu kubwa na ndo dawa kubwa ya harakati zetu. Yaani sisi wote turejee kwa Mwenyezi Mungu. Sio lazima tufanye itikafu kwa pamoja. Hata nyumbani kwako unaweza kufanya itikafu, kuomba dua, kutuombea dua sisi wote. Tunafanya mambo kama haya.
Hapa tumeanza, safari bado ni ndefu mpaka tukamilishe lifikie ile hadhi ya kukubaliwa ule usajili na kuanza kile ambacho tumekusudia. Kwa malengo na makusudi, shule hii ianze Januari Allah akijalia, lakini haiwezi kuanza kama vile vitu vya msingi havijakamilika. Na hasa kikubwa ambacho tunakomaa nacho sasa hivi lile jengo letu la administration, na yanawezekana. Yaani tukiamua kiuhalisia kwa sasa hivi ilikuwa naomba kama ingekuwa na uwezekano ile siku ya Jumapili tuimarishe. Kwa hiyo tukomae namna ya maandalizi kuhakikisha tunafanikisha hili jambo, linaweza kuwa ni miongoni mwa njia mbadala au suluhisho ya hii matatizo ya kimaadili ambayo tunayo. Kwa hiyo pale tunapoitana ni vizuri tukaitika katika kuwekeza na hii sadaka tunjari ambayo itatusaidia mbele ya Allah.
Ikumbuke kuwa tamasha hili ni maandalizi ya tamasha la kitaifa Kitagata Kasulu Kigoma litakalofanyika tarehe 6 hadi 19 mwezi wa 6 2023.
Lakini baada ya tamasha hili, kuanzia kesho tunaanza rehearsal ya tamasha la Kitagata Kasulu, kwamba tuna jukumu kubwa, na kama tunavyoona kwamba tunapungua pungua kidogo, katibu anaumwa na mimi huenda siku mbili tatu atatakiwa aende Kigoma, na maelekezo ya kitaifa kwamba Tabora wachukue sehemu kubwa ya kulibeba tamasha la Kitagata, na sisi tuliahidi kutoa milioni 5. Sikia, unasikiza vizuri, tuliahidi kutoa milioni 5. Katika milioni 5 sio lazima tutoe hela keshi, hata vile vyakula tukivithamanisha vikifika milioni 5 tunasema tumefanikiwa. Kwa hiyo kuanzia kesho kila mmoja ajitambue kwamba tuna jukumu la Kitagata kwa jamaa zetu wa karibu, marafiki zetu, mashoga zetu, wazee wetu, ndugu zetu, majirani zetu. Alhamdulillah, ni kutoa debe moja la mahindi, debe moja la mchele tupokee. Ni kutoa shilingi 10,000, shilingi ngapi tupokee. Ili mradi mpaka tarehe 25 tufanye tathmini tumefanikiwa kiasi gani. Kwa sababu kama taifa litegemea sisi, na kule wamekadiria watu ambao walithibitisha kuja Kitagata sio chini ya 1500 ambao wamethibitisha kwenda Kitagata. Sasa na sisi kama tukikwama kabisa, na maana kama tutakuwa tumefeli tamasha la Kitagata. Lakini vile vile baada ya tamasha la Kitagata tunaweka liheso sasa la tamasha la mwaka ujao. Kwa hiyo yote kwa vile Mungu akipenda tukiwa hai, tamasha linakuja Tabora la kitaifa. Kwa hiyo tuanze kujiandaa hivi sasa.
Kutoka Tabora, Akram Tesua.